Leonel Ateba kwangu mimi naona ni kama wale wahalifu ambao tunasema hawa ni wahalifu ambao wanatakiwa kuwa kwenye ulinzi mkali. Kwa hiyo Leonel Ateba tutahakikisha kwamba kama ni pingu za miguu basi unaweka pingu za miguu alafu unaweka na pingu ya mkono kwenye gari, kama imeshikilia keria basi ule mkono mmoja unakuwa utoke, kwa sababu tunafahamu hatari yake. Lakini sio Ateba peke yake, tunafahamu yuko Eldwin Balua ambaye naye ni hatari zaidi na Mbeya anafahamu vizuri yule. Tutahakikisha kwamba tunachukua askari mmoja na kaa naye muda wote kwamba huyu asitulize mpira, asifanye chochote, mpira uchezwe nusu uwanja urudi ulikokuwa umetoka.
Mkandaji kawasumbua sana Kariakoo, kawasumbua sana Yanga. Kibu Dennis.
Sasa Kibu tunafahamu, Kibu sio mara ya kwanza kuja kucheza Sokoine, ashacheza mara nyingi na sikumbuki.
Moja kwa moja tunaungana na afisa habari wa Tanzania Prison Bright Mbwilo, atuambie moja kwa moja kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa kati ya wekundu wa Msimbazi na Tanzania Prison. Kumbuka msimu uliopita Simba walipata shida sana kwa upande wa Tanzania Prison, lakini kikubwa ni kwamba Simba wamefanya usajili mkubwa sana kipindi hiki. Nini ambacho kinaenda kutokea? Naungana na afisa habari wa Tanzania Prison tuweze kuzungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo utakaopigwa katika dimba la Sokoine tarehe 22, kwa maana ya Jumanne. Bright Mbwilo, kama unanisikia vizuri hapo ulipo.
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana, kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mungu. Baada ya mapumziko ya siku chache, unajua tumetoka Sokoine kukipiga na wenzetu kutoka kule Dar es Salaam, ndugu zetu kutoka Chamazi Azam. Tulipoteza, lakini tumejipanga sasa hivi tuko kwenye mapumziko na maandalizi makubwa kwa ajili ya mechi ambayo inakwenda kufuata.
Bright Mbwilo, wewe ni msemaji mgeni katika kikosi cha Tanzania Prison. Bila shaka Watanzania wengi ndo mara kwanza anaanza kusikia jina la Bright Mbwilo. Pengine hebu tuambie, pengine tutupe picha ya Bright Mbwilo, ni mtu wa aina gani, ni msemaji wa aina gani, na anaenda kuikaribisha kwa maana timu kubwa Kariakoo. Umekutana na timu ya Azam tokea umeteuliwa, umekutana na Simba, unaenda kukutana na Simba, na pengine tuambie Mbwilo ni nani?
Wengi kwa ambao watakuwa wanasikiza sasa hivi, wanasikiza radio na wanasikiza kipindi cha michezo muda huu, si sauti ngeni. Najua wengi wamezoea kumuita Afande Bright, ndio jina ambalo linafahamika kuanzia kwenye upande wa media kama afisa habari, kama mmoja kati ya watangazaji washafanya kwenye radio kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Bright Mbwilo ni yule yule Afande Bright ambaye wanamfahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini yule yule ambaye wanamfahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili pia, lakini ni yule yule ambaye wanamfahamu kama MC, lakini pia nimeongelea kwenye tasnia ya habari, nipo tangu 2016. Kwa hiyo wanakutana na afisa habari wa Tanzania Prisons ambaye ni mpya kwa maanisha kwenye timu, lakini si mpya kwa maana kwenye tasnia, kwa sababu pia kwa mfano kwa upande wa timu mimi nimeitumikia timu 2008, 2009 nimekuwepo Tanzania Prisons nikiwa natokea JKT Ruvu. Kwa hiyo nimepewa nafasi ambayo ni timu naifahamu, ni timu naweza kuizungumzia, ni timu nafahamu falsafa ya mpira inayocheza, ni timu ambayo nafahamu mazingira ambayo inaishi, lakini tunajua ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi la magereza. Kwa hiyo nafahamu ABC nyingi. Kwa hiyo wale ambao hawamfahamu Bright Mbwilo ni yule yule Afande Bright ambaye alikuwa akisikika kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko kwenye media, ndo huyo huyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wanafahamu kwamba mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini CV kwenye upande wa soka wanafahamu Afande Bright kashaitumikia Tanzania Prisons miaka ya nyuma, lakini Afande Bright pia ambaye ndo Bright Mbwilo tunamsema sasa hivi kashaitumikia JKT Ruvu, JKT Oljoro, lakini pia mji Njombe ikiwa inaelekea kupanda daraja. Kwa hiyo ni mtu anayekuja kwenye mpira akiwa anaufahamu vizuri mpira. Pengine watu wakawa wasije wakaona kwamba labda ni namna ambavyo ni mtu tu kasoma basi ana taaluma ya habari ameamua kupeleka kwenye timu. Lakini pia mimi ni mwajiriwa, ni assistant inspector wa jeshi la magereza, so ni officer wa jeshi la magereza ambaye nina mandate pia kuweza kuwa msemaji na nikazungumza chochote na taifa likanielewa, lakini jeshi likanielewa. Uteuzi wangu haukuwa wa kawaida, jopo lilikaa, wakuu wa jeshi walikaa wakaangalia kile ambacho nilikuwa nakifanya toka kipindi cha nyuma. Watu walikuwa wanasikiza radio, wanatazama TV, wanaingia mitandaoni, wanaona. Kwa walikaa wakaniweka kwenye mizani na wakaona huyu anatosha. Kwa hiyo huyu ndio Bright Mbwilo, mzaliwa wa kutokea kule Uwanji, lakini mkazi wa Songwe Viwandani sasa hivi, ambaye ninaishi Dar es Salaam na ninalitumikia jeshi la magereza tangu 2008.
Kwa hiyo ni kwamba uteuzi huo umeangalia sana ndani ya jeshi la magereza kuona nani ambaye atatumikia akitokea humo ndani.
Na walikuwa waliweka mizani, kulikuwa kuna maafisa habari ambao wanatoka nje ya taasisi, lakini kulikuwa na maafisa habari. Unajua jeshi linaajiri watu mbalimbali, jeshi linaajiri maengineer, jeshi linaajiri waandishi wa habari, jeshi linaajiri madaktari. Kwa hiyo ilipofika kwenye kitengo wanahitaji mtu ambaye atakuwa anaisemea timu vizuri, walichukua watu wenye taaluma hizo wote, wakiwemo wale watu ambao ni raia pia ambao walikuwa wameomba hizo nafasi zilikuwepo. Lakini na hili kwa baada ya mwenzangu ambaye alikuwepo Chacha Waisaka, ambaye yeye kidogo alipata shida, alikuwa anaumwa, hayuko sawa, lakini timu ikawa imekaa muda mrefu na iko tupu. Kwa kuona sio mbaya kama tunapeleka mtu ambaye ataweza kufanya backup, lakini kikubwa ambacho walizingatia, waliangalia huo uwezo ambao unausema kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia radio mbalimbali. Unajua mimi ni askari ndio, lakini nimekuwa nikifanya kwenye radio ambazo ni za kiraia, na jeshi lilikuwa lina appreciate kwa sababu lilikuwa linaamini kwamba wanamwandaa mtu ambaye baadaye anaweza kaja akalisaidia jeshi la magereza kwa siku zijazo. Na sasa hivi ndio huyo Bright Mbwilo sasa inaonekana na jeshi limemwamini, lakini kikubwa uongozi wa Tanzania Prisons umeridhia Bright Mbwilo kutumika kwenye upande wa dawati la habari na mawasiliano.
Lakini Bright Mbwilo anakutana na dhahama mara baada ya uteuzi wake, anakutana na mechi dhidi ya Azam FC, anakula kichapo hapo hapo kwa maana ya dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapo Mbeya. Na baada ya mchezo huo unakuja mchezo mwingine mzito kutoka pale Kariakoo. Hapa namzungumzia wekundu wa Msimbazi Simba. Unauzungumziaje mchezo uliopita, lakini kuelekea pia mchezo unaofuata?
Kikubwa tuongelee kwenye upande wa ndugu zetu ambao wao wanaiunda Kariakoo Derby, sisi tunasema ubaya unaendelea. So ubaya ubwela, sasa ubaya utaendelea pale pale ambacho umekutana nacho jana, tutaenda kuonyesha namna kilikuwa. Lakini nikiongelea kwenye game ambayo ilikuwa imetukutanisha na ndugu zetu kutokea pale Chamazi, Azam FC, tunasema ile ilikuwa ni siku mbaya kazini. Ndio siku ya kwanza ambayo nilianza kazi na nakumbuka majukumu ya kuitekeleza bendera na kupeperusha bendera nzima ya Tanzania Prisons nilipewa hiyo siku asubuhi. Mimi nilikuwa nasubiri kabisa nilipoti kambini nifanyiwe utambulisho na watangazaji waweze habari kwa ujumla waweze kunifahamu, lakini kaambiwa hapana, game inatakiwa endelee kutangazwa, game endelee kupewa promo. Kwa hiyo nikamwambia nianze kazi. So nilianza kazi asubuhi, lakini mida ya saa 10 karibia na dakika ya 38 kwangu mimi nasema ilikuwa ni siku mbaya kazini. Kwa mara ya kwanza unaanza, askari yote akitembea anatakiwa aanze na ule mguu pengine wa kulia, lakini kwa bahati mbaya nasema nilitanguliza mguu wa kushoto, lakini sijakata tamaa, sijaikatia tamaa Tanzania Prisons, ninawaamini uwezo wao ni mkubwa. Lakini pia falsafa ya soka pila kwata pila gwaride imekuwa ikiendelea, na tunasema hiyo siku tuliamka vibaya. Wachezaji wangu tunaamini wachezaji wote walituma vizuri sana, na tulikuwa tunaona mpira ulichezwa, kosa kosa zilikuwa ni nyingi. Hata mtu ambaye anaangalia highlights baada ya hapo anaona kabisa tuliwakosa sana, lakini sisi tumekubali kwamba ilikuwa ni siku mbaya kazini, na tumekwenda kujiuliza kwenye uwanja wetu pale Chuo Rwanda. Wachezaji wameendelea na mazoezi na kocha amekuwa na program mbalimbali, lakini pia tunazingatia tunao wachezaji ambao ni key players kwenye timu yetu, wachezaji wakongwe Salum Mashaka, Super Kimenya, Jumanne Alfazili. Tunao pia wachezaji ambao wengine wanafanya vizuri akina Samson Mbangula. Tunafahamu hao wote nao wataja ni wachezaji ambao tukiongelea game iliyopita kati ya sisi na Simba Sports Club pale Jamhuri Morogoro, kila mtu anafahamu namna ambavyo timu iliweza kucheza. Tunaamini tunarudi vile vile na tunasema ubaya uendelee pale ambapo Yanga wamefanya jana, basi Tanzania Prison sasa tunakuja kuendeleza ule ubaya wanaotaka wao. Sisi tunawaambia tumekuja na pila medani za kivita. Kwa hiyo tunajua mpira medani za kivita, huyu ni mnyama, tunaamini muda wote anaweza kukuletea hatari. Kwa hiyo unakwenda kwa target, kwa kumvizia. Tushasema sasa hivi askari atakaa pembezoni, atajificha, atajicamouflage, atatake cover kuhakikisha kwamba Simba hakatizi anapotoka mbugani, kama ni Mikumi basi abakie huko huko, lakini asiweze kuleta dhahama kwenye miji ya watu, kwenye makazi ya watu. Wanakuja Mbeya Tanzania katika uwanja wa CCM Sokoine. Sisi tunawaambia kitu kimoja kwamba kile ambacho wamekipata basi inawezekana kikawa ni mara mbili zaidi ya hicho, lakini huku tukizingatia ubora wa timu ya Simba Sports Club, tunaamini ni timu kubwa, usajili ni mkubwa, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri. Hatuamini kwamba walifungwa ni wabovu, hapana. Wamefungwa ni mchezo, matokeo yako matatu, una draw, unashinda, unapoteza. Tunaamini walipoteza pengine kwa bahati mbaya, na tunakwenda kuheshimu. Tunajua tuna mchezaji wetu yuko kule ambaye alishaitumikia Tanzania Prisons muda mrefu, tuna Edwin Balua, hatari yake tunaifahamu, lakini tuna kule kuna wachezaji kama kina Kibu Dennis, energy yao tunaifahamu. That's why hata kocha anavyojiandaa kuelekea Mechi anakuwa anaangalia yale maeneo muhimu. Tunafahamu Simba wako bora sana kuanzia katikati kwenda juu, lakini pia tunaamini wachezaji wetu wa Tanzania Prisons kupitia pila medani za kivita watakwenda kuhakikisha kwamba hata kama kuna kitu kinakuwa kinakuzidi uwezo, basi una play medani nyingine kuhakikisha kwamba unashinda. Kwa hiyo tuseme Watanzania wote ambao wananisikiza kupitia radio waje kwa wingi, viingilio tushavitangaza. VIP ni shilingi 30,000, 10,000 mzunguko. Watu wafike, tiketi zinapatikana, lakini tunaomba wale mashabiki zetu, na kama itawezekana wale mashabiki wa kijani na njano, basi hao sisi tutawakodisha waje kusapoti, wakiungana na washabiki wa Tanzania Prisons wa Jelajela, tujae kwa pamoja, tujaze Sokoine, lakini kubwa kuliko kote tulete burudani, tulete soka bora kabisa hapa katika mkoa wetu wa Mbeya, na ninaamini watu wanakwenda kupata burudani. Mechi ya Simba na Tanzania Prisons haijawahi kuwa rahisi hata siku moja, na watu wanaelewa Prisons kufungwa na Simba katika uwanja wa Sokoine huwa ni mara chache sana. Tunataka tukairudisha ile Tanzania Prisons ya kipindi cha nyuma ambacho Simba iliwahi kuwa imeenea miaka kadhaa, enzi za kina Musa Hassan Mgosi, enzi za kina Emeze Chuku, iliwahi kuwa timu bora sana ya Simba, lakini wanakumbuka walipigwa moja na wakaondoka golini akiwa yuko golikipa mzuri sana Juma Kaseja. Tunaamini na saizi wana makipa wazuri, lakini ubora wa kikosi chetu tunaamini tunakwenda kupambana. Hatujaikatia timu tamaa. Tunaamini tunashinda pamoja, tunafungwa pamoja, na kama ni masikitiko tunasikitika pamoja kama wana Tanzania Prisons. Naombe mashabiki wote, raia, tujae kwa wingi, lakini askari wa vikosi vya ulinzi na usalama vyote ambavyo viko mkoani Mbeya basi waweze kufika siku ya tarehe 22 saa 10 kamili, waujaze uwanja na hatimaye kikipigwa basi kila mtu aweze kuenjoy soka.
Lakini vipi kuhusiana na Samson Mbangula? Maanake yule ndiye ambaye anakumbukwa sana ndani ya viunga vya Msimbazi. Hali yake ikoje?
Samson Mbangula yuko vizuri. Samson Mbangula yuko vizuri, lakini pia sio Samson Mbangula peke yake. Wasije na target ya kwamba wao wanakwenda kumkaba Samson Mbangula. Tanzania Prisons sasa hivi ina watu ambao wanafanya vizuri. Watu wanamwongelea Samson Mbangula, lakini wanasahau watu kama wakina Mayombya, wanasahau watu kama wakina Salum Mashaka Super Kimenya, mmoja kati ya fullback ambao wanaweza kupanda na wakaweza kuleta hatari. Lakini tunao wakina Beno Ngassa, wote wanafanya vizuri. Tunachokiamini kwamba Mbangula anaimbwa sana kwa sababu ya kiwango bora zaidi ambacho alikionyesha pale Jamhuri Morogoro msimu wa mwaka wa jana. Alifanya vizuri sana, hatuna shaka na hilo, lakini pia tumeweza kuongeza nguvu, tumewaongezea watu wengine ambao watakwenda kuhakikisha kwamba wanafanya backup, ili hata kama Samson Mbangula atakuwa kizongwa zongwa na mabeki wa Msimbazi iweze kuwa rahisi kwa watu wengine kuweza kupenya. Kwa hiyo tunachoamini Samson Mbangula yuko vizuri sana sana, lakini Watanzania na mashabiki wa Tanzania Prisons waamini kabisa zipo backup nyingine nyingi na nzuri. Tunachoomba, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba dua tuweze kuamka salama, wachezaji wetu waweze kuamka salama, lakini pia tunaona kama Ituko alipata zahama kidogo hapo, unajua kuna shida ilitokea kidogo na mchezaji alifiwa na hakuwa amecheza, lakini sasa hivi tunaamini wote, tunasema wachezaji walikuwa wanacheza mechi ya Azam huku wakiwa wanaomboleza msiba wa baba wa mchezaji mwenzao, kwa hiyo wao hawakuwa sawa. This time tunaamini vijana wote wamerudi kwenye hali na wanakwenda kujiuliza. Kwa hiyo Mbangula yuko vizuri sana. Watanzania najua na mashabiki wa upande wa pili wanakuwa wanaenjoy sana wanaposikia jina la Samson Mbangula. Tunaamini Samson Mbangula atafanya vizuri, lakini wapo wachezaji wengine pia ambao watafanya vema. Kikubwa tu waendelee kutuombea, waiamini timu yetu na mashabiki wajitokeze kwa wingi sana. Mambo mengi makubwa na mazuri yanakwenda kutokea katika uwanja wa Sokoine.
Kwa hiyo mnaahidi kwamba kile kidonda ambacho Yanga walikichubua katika uwanja wa Mkapa mnaenda kukitonesha pale pale, mnakiweka na pilipili.
Yaani hicho ndio ambacho tunakimaanisha kwamba sasa hivi watakachoenda kukutana nacho huko ni kwamba tunasema yani tunatonesha pale pale ambapo mwenzetu aliwatonesha. Kwa hiyo tuseme kabisa kwamba kama jeraha lilikuwa bado halijakaa sawa, basi mimi niwaahidi kwamba hilo jeraha sasa litafutiwe daktari ambaye atakwenda kuhakikisha kwamba basi kila kitu kinakaa sawa, aweze kutibu yale majeraha kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunakwenda kufumua Nyuzi ambazo pengine mpaka sasa hivi hazijakaa sawa. Unajua ni jana tu hapa tunaongelea kutoka tarehe 19 kwenda tarehe 22, ni siku kama tatu tu hivi. Sasa ndani ya siku tatu hakuna operation inakuwa imesimama vizuri. Kikubwa tunachosema, hatujigambi kwamba sasa ni lini tunakwenda kufanya operation ambayo tunakwenda kushona nyuzi mpya. Hapana, tunakwenda kuhakikisha kwanza tunawapa heshima Simba Sports Club kwa sababu Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, wana sifa zote, wanacheza mashindano ya kimataifa, lakini pia wamesajili wachezaji wengi kutoka nje ya nchi ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini bado kama askari hatujakata tamaa. Kama askari tunaamini vita inapiganwa kwenye uwanja wa aina yote, iwe mvua, iwe jua, iwe vumbi, iwe tope, basi tutapambana, kwa sababu kwenye tope tutaapply mbinu nyingine na kwenye vumbi tutaapply mbinu nyingine. Hii inaitwa weka ke, unaweka mpira wa kichwa, ukiweka kichwa sisi tutaweka mguu, ukiweka mguu tutaweka kichwa, yani vyovyote inavyokuwa. Watu wanafahamu namna Sabianka alivyokuwa anaweza kaenda hewani kima fulani na kaweza kuchukua mpira ambao watu wanatakiwa kucheza kwa kichwa, lakini ukachukuliwa kwa mguu ama kwa goti. Kwa hiyo mbinu zinakwenda kuapplywa pale ni mbinu kubwa sana. Kubwa tunachotembea nacho tunakubali kwamba hii ni Prisons na confidence ndio asili yetu. Kwa hiyo hakuna mtu tunamwogopa, ila tunampa tu heshima ya ukubwa. Tunaamini kwenye ukubwa wa Simba Sports Club, lakini tunaamini kwenye ubora wa wachezaji ambao tuko nao pia.
Pila kwata, pila magereza.
Pila kwata, pila gwaride.
Sasa una lipi la kuambia Simba kuelekea katika mchezo huo? Maanake Simba wana majeraha kama ambavyo umesema. Unawaambia nini wanapotua katika dimba la Sokoine? Kumbukumbu ile mtaachia kumbukumbu gani tena?
Tuna slogan tu moja kwamba ndani ya gereza sio lazima uje. Unajua kuja gerezani sio lazima. Yaani waelewe hivyo kwamba wao kuja gerezani sio lazima, lakini kama wakiwa wamefika basi sisi tutawalea, kwamba kuja gerezani sio lazima, lakini ukifika utalelewa. Kwa hiyo wakubali kwamba kuja Sokoine kucheza mechi sio lazima, kuja wao kuja wanaweza wakaamua tu wakarudi, lakini kwa sababu watakuwa wameshakuja ni lazima tuwaonyeshe ukarimu. Ukarimu tunafahamu mtu lazima umpe zawadi nzuri. Sasa zawadi ambayo imeandaliwa ni ushindi ambao tunatafuta point 3. Tulizopoteza mfululizo kwa mechi sasa hivi. Tulienda suruhu, tukasuruhu, tukapoteza, tumepoteza nyingine. Sasa kupoteza na nyingine itakuwa haiwezekani, lakini tunafahamu tunavyokutana na Simba Sports Club huwa mpira haui wa kawaida. Mimi nasema kwa watu ambao wanadhani labda dabi ya Kariakoo ndo huwa dabi bora, lakini kati ya dabi nyingine bora inakuwa ni dabi ya Tanzania Prisons pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba waje, na mimi namwambia ndugu yangu Ahmed Ali, namkaribisha sana, na nishaambia watu waandae zawadi atakapokuwa anarudi Dar es Salaam. Parachichi ni bei na vitu vingine vingi, viazi, mchele, nini. Dar es Salaam ni bei kubwa sana. Kwa hiyo atachezeshwa uwanjani pila kwata pila gwaride, lakini tutampa na vifurushi, kifurushi kimoja cha maparachichi, kingine kifurushi kwa ajili ya mchele, aende nyumbani akale yeye na familia yake.
Ataenda kula wakati ana maumivu, wakati ana furaha.
Atakula huku akiwa anaugulia kile kidonda ambacho kimetoneshwa baada ya kutoka pale Benjamin Mkapa kwenye dabi na wenzao hao ndugu zetu wa Uzandala wa Jangwani.
Kama uliwaalika hivi kwamba waje wawasaidie kushangilia, amjiamini wapiga kwata, yani ushangiliaji wenu mpaka mualike wenye rangi za kijani na njano?
Hapana, sio mpaka tualike hao wenye rangi ya kijani na njano, lakini unaifahamu asili ya Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ambayo tunasema tukianza ku count down wachezaji mmoja mmoja ambao wamekwisha kuuzwa kwenye hivi vilabu viwili vikubwa, nadhani utakuwa unaelewa wengi sana wamekuwa wakienda ule upande wa pili. Kwa hiyo tunaamini wanaipenda pia timu yao, na siku zote ndivyo ilivyo. Ukicheza na Yanga basi wale mashabiki wengine watakuja tu. Hata siku tukicheza na Yanga hawa mashabiki wengine wa Msimbazi watakuja tu. Sasa kesho tunapita mtaa kwa mtaa, kuna mashabiki wanapita mtaa kwa mtaa wakiwa wanauza tiketi na vitu vingine na jezi nyingi za Tanzania Prisons kwa ajili ya kuongeza ile hamasa. Kwa hiyo wale mashabiki wa ile timu nyingine ya kijani na njano waje waongeze jezi nyeupe yenye ukijani wa kung'aa mzuri kabisa, lakini na weusi. Lengo ni kwamba tukate ule uwanja, yani nusu ikijaa nyekundu basi nusu nyingine ijae, tuifanye Mbeya kuwa ya kijani, huku tukihakikisha kwamba basi kama mtu anakula chuma mbili ale chuma mbili, huku vibe likiwa la kutosha zaidi. Kwa hiyo tunajiamini, mashabiki wako wengi, kuna wanafunzi wetu wako Kule, wale wote tunawatoa wanakuja uwanjani. Lakini chuo Rwanda tunafahamu ni complex, wako watu wa gerezani, wako watu wa chuo pale, lakini kuna watu kutoka mikoa ya karibu, watu wanatoka Iringa na Kidedea, wanatoka Rukwa, Sumbawanga, mkoa wa Songwe na Kidedea, wote wanakuja. Bendi zetu zote za hamasa zinakuja. Kwa hiyo tunaamini tunakwenda kufanya kitu bora zaidi, na Green City kama ilivyokuwa jina, basi inakwenda kuwa kijani, ubora utakuwa umezingatiwa. Kwa hiyo watu waje waenjoy soka, lakini kuna watu hawana timu sasa, na wao waje washuhudie mpira mzuri.
Lakini mnafahamu kwamba Simba anaweza kaja kwa maana ya Mbeya wakaja kulipiza kisasi, mkapasuka nyingi na zile ambazo wanamlaumu refa, lakini wao wakasema tupasue kila kitu huku, tumalize kila kitu, wape furaha wa mashabiki zao. Wakaanza na Tanzania Prison.
Kubwa mimi nimekwambia, yani hapa tupo sisi ni askari. Unajua gerezani anaingia mtu wa aina yoyote, ndio nimekwambia. Yani gerezani ni mahali pa mtu yoyote, na utajiuliza huyu askari anawezaje kukaa hapo akalinda mtu yote mhalifu asitoroke. Hizo ndio mbinu zinaenda kuwa pride pale katika uwanja wa Sokoine, kwamba ule uwanja utazungukwa na wachezaji wale 11 wa Tanzania Prisons wa kikosi cha kwanza, huku wale wanaokaa benchi wanaangalia ni wapi panaleta shida, nani anataka kutoroka, huyu je ni Kibu Denis ama ni nani? Basi tunaangalia jinsi gani ya kuweza kumdhibiti. Pingu zitafungwa kwa wale wote ambao wanaamini.
Kwa Ateba, kwa hiyo Ateba naye atathibitishwa kabisa. Na pia
Lionel Ateba kwangu mimi naona ni kama wale wahalifu ambao tunasema hawa ni wahalifu ambao wanatakiwa kuwa kwenye ulinzi mkali. Kwa hiyo Leonel Ateba tutahakikisha kwamba kama ni pingu za miguu, basi unaweka pingu za miguu alafu unaweka na pingu ya mkono kwenye gari kama imeshikilia keria, basi ule mkono mmoja unakuwa utoke, kwa sababu tunafahamu hatari yake. Lakini sio Ateba peke yake, tunafahamu yuko Eldwin Balua ambaye naye ni hatari zaidi na Mbeya anafahamu vizuri yule. Tutahakikisha kwamba tunachukua askari mmoja na kaa naye muda wote, kwamba huyu asitulize mpira, asifanye chochote, mpira uchezwe nusu, uwanja urudi ulikokuwa umetoka. Kwa hiyo kikubwa kitakachofanyika ni mbinu mbadala. Simba ni timu kubwa.
hujamzungumzia Mkandaji. Mkandaji kawasumbua sana Kariakoo, kawasumbua sana Yanga. Kibu Dennis.
Sasa Kibu tunafahamu, Kibu sio mara ya kwanza kuja kucheza Sokoine, ashacheza mara nyingi, na sikumbuki kama labda utanisaidia kunikumbusha kwamba toke amekuja Tanzania, mbali na alivyokuwa Mbeya City, basi tuseme labda Kibu kacheza mechi ngapi akiwa na Simba, alafu anacheza dhidi ya Tanzania Prisons na akaweza kufunga. Tunafahamu wachezaji wetu walivyokuwa na akili ya kukaba mtu mwenye nguvu. Unajua, ukiangalia ile lineup ambayo ukuta tunasema ule ukuta wa Tanzania Prisons, hatuoni mchezaji mwenye height kubwa kama ya Kibu Dennis, lakini tunafahamu kwenye udogo wa leli treni kubwa inapita. Jumanne El Fadhili yupo mchezaji mkongwe, anafahamu sio lazima kutumia nguvu, basi ni kublock na kutoa, fanya tackling. Unajua Kibu Dennis anapenda kukimbia kimbia sana, lakini wachezaji wa Tanzania Prisons kwenye mikimbio ndio sehemu yao, ndio maisha yao. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa, tunahakikisha kwamba Kibu Nenga, lakini kuna Leonel Ateba, kuna Edwin Balua, hao ndio wachezaji wanakuwa na hatari sana pale mbele. Kwa kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba hawa watu hatuwapi nafasi, lakini kubwa kuliko yote, watu wasione kwamba huyu msemaji ni vipi anajigamba anatamba. Ninatamba kwa sababu naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Tunamwomba Mungu asubuhi, mchana na usiku kuhakikisha kwamba ushindi unakuwa sehemu. Unajua wanasema tumtangulize Mungu wakati wote kwenye shida na raha, na wakati wa raha ukumbuke tunatakiwa kujiandaa zaidi. Sasa tumepitia tabu siku ya juzi kupitia mechi yetu na Azam, tunataka tukajiulize vizuri. Tunajua hii ni dabi nyingine tena, kwa hiyo tunamuomba Mungu aweze kutusaidia. Kikubwa tuamke hizi siku mbili pasiwepo majeraha, hizi siku mbili kuwepo mpatano wa hali ya juu. Hatutaki hata mashabiki tusikie watu wakikwazana, tunataka tu furaha ndani ya uwanja. Kwa ninachokiamini, Mungu yuko pamoja na sisi na anakwenda kutupambania, anakwenda kutupigania na ushindi utakuwa sehemu yetu. Tunatamani pointi zote tatu tuweze kuondoka nazo, japo mpira una matokeo matatu.
Bright, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na kwa kutupa kile ambacho Tanzania Prison imewaandalia wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa hapo Jumanne.
Bwana, mimi ni kushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki sana. Najua mechi na KMC nitakuwepo hapo kwenye utambulisho.